Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga amewataka wananchi wa wilaya ya Songea Vijijini katika mkoa wa Ruvuma kuendelea kuiamini serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani ina dhamira ya dhati ya kuwakomboa Watanzania. Naibu Waziri Kapinga ambaye pia ni mbunge wa vijana taifa amesema kuwa kwa kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali, wananchi wanatakiwa kuichagua tena Chama cha Mapinduzi katika chaguzi zake ili iendelee kuongoza. Judith Kapinga ameyasema hayo katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Mpingi, kata ya Matimila, mara baada ya kuwasha umeme katika eneo hilo.
Ambayo anafanya Mheshimiwa Rais, kwa kazi nzuri hii ambayo anafanya mbunge wetu dada yangu Jenista Mhagama, kwa kazi nzuri hii anayofanya kakaangu hapa Mheshimiwa Diwani Komba. Kwa kweli wote hawa wanatokea chama imara sana, Chama cha Mapinduzi. Ndio maana tunapoenda kwenye uchaguzi, ndugu zangu, mwezi Novemba mwaka huu, ni lazima mkumbuke chama kinacholeta maendeleo na kinachojali wa Tanzania ni chama kimoja tu, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo viongozi tunaoenda kuchagua ni wale viongozi ambao wana mlengo mmoja na Mheshimiwa Rais, wana mlengo mmoja na mbunge Mheshimiwa Jenista Mhagama, wana mlengo mmoja na diwani, wana mlengo mmoja na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi! Dhamira ya serikali ya awamu ya sita mmeiona. Sisi hatuna maneno ndugu zangu. Tungekuja hapa na maneno tunawaletea umeme tusingeaminiana hapa, sio? Tunakuja hapa tunasema tumeleta umeme, na tunakuja hapa na mkandarasi na tunasema tunapeleka umeme kwenye vitongoji 35. Kwa hiyo sio story, sio maneno, tumekuja na kazi na kazi inaendelea. Kwa hiyo kwa kweli kazi hii ili iendelee, kwa kweli ni lazima tuweke viongozi mahiri wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Huo ndio ukweli ndugu yangu. Njia kuu hapa ndo salama, CCM ndo imara, na CCM ndo sehemu sahihi ya kuchagua viongozi imara sana. CCM oye! Na hapa ndipo ambapo tutamwekea msingi Mheshimiwa Rais kwa uchaguzi wa mwakani. Kwa hiyo ni lazima tuweke foundation vizuri ili inapokuja mwakani kazi yetu ni kumaliza tu, si ndio hivyo ndugu zangu? Namna hiyo. Kwa mimi naamini kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tumeelewana, lakini zoezi linaanza na kujiandikisha. Basi tufanye hivyo ili tuweze kutimiza haki yetu ya msingi ya kuweza kupiga kura. Lakini pia nitakuwa mnyimi wa shukrani nisipomshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Kwa kweli mafanikio tunayosherehekea hapa ni jitihada za msingi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais amejidhatiti kuhakikisha umeme hauwi starehe tena, kwa sababu anajua thamani ya umeme kwa uchumi wa watu wa Ruvuma, watu wa hapa Mpingi, lakini watu wa Matimila na watu wa Songea vijijini yote anafahamu. Ndio maana miradi inafika huku. Ndugu zangu, mkoa wa Ruvuma ulikuwa hakuna vijiji vingi sana ambavyo vilikuwa vina umeme, lakini leo tunavyozungumza vimebaki vijiji viwili tu katika mkoa mzima, na naambiwa ndani ya mwezi huu tutafunga kabisa swala la umeme katika mkoa wa Ruvuma, yaani vijiji vyote vitakuwa vimefikishiwa na tumebakisha viwili tu. Kwa kweli kazi hii kubwa ni kazi ya mwanamama hodari Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nani kama Mama Samia jamani? Kwa kweli Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa kweli Mama Samia anafanya kazi nyingi, na ndio maana wengine wanakasirika tukisema mama anaupiga mwingi, lakini hakuna namna, kwa sababu ni kweli anaupiga mwingi. Mama Samia oye!
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Songea ambaye pia ni diwani wa kata ya Matimila, Menas Komba, alikuwa na haya ya kusema.
Amefanya mambo mengi mpaka wakampa malkia. Lakini leo tunashuhudia kwa macho yetu Daktari Samia Suluhu Hassan mambo anayafanya ni makubwa kweli kweli, mambo makubwa sana sana. Lakini ushahidi ni kwamba leo hii naibu waziri ametoka Dodoma huko amekuja Songea Yuko Matimila Mpingi kwa kazi moja tu ya kumwakilisha rais kuwasha umeme ili wananchi waendelee kupata huduma. Tunakushukuru sana na tunakutakia kila la heri. Mungu akutangulie yale yote, mafanikio yote ambayo Mwenyezi Mungu amepanga kukupatia akupatie, ili sasa uweze kumsaidia vizuri Mheshimiwa Rais, lakini pia uweze kuisaidia vizuri wizara hii ya nishati, kwa sababu bila nishati maendeleo hakuna. Leo hii wana Mpingi na wanakata Matimila na halmashauri ya Songea, kila mahala umeme unawaka kwa sababu ya juhudi ya wizara yako, lakini juhudi ya viongozi na wasaidizi wako jinsi wanavyochapa kazi. Maneno mengine sisi huko hatuna zaidi ya shukrani.
Naye msimamizi wa miradi ya umeme vijijini REA Robert Dule akizungumza hali ya usambazaji wa umeme katika wilaya ya Songea alikuwa na haya kusema.
Awamu ya tatu mzunguko wa kwanza tuliweza kuleta katika kijiji cha Liula, Matimila A na Matimila B, na katika hii REA awamu ya tatu mzunguko wa pili tumeweza kuleta katika kijiji cha Mpingi, Kikunja na Mpangula. Kwa hiyo katika kata hii yote tumeshavimaliza vijiji vyote vina umeme. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika kata hii tuna vitongoji 37. Kati ya vitongoji hivyo vitongoji 16 vina umeme na vitongoji vitano vinatarajia kupata umeme katika mradi wa ujazilizi ambao mkandarasi anaanza wiki ijayo, na vitongoji 16 vinavyobaki vitapatia katika umeme katika mpango wa vitongoji unaoanza mwaka wa fedha 2024/25 pamoja na ule wa vitongoji 15 vya Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika kijiji cha Mpingi tuna jumla ya vitongoji 6 na kati ya hivyo vitongoji viwili vina umeme tayari na vitongoji vinne vilivyobaki havina umeme, lakini tutavipelekea umeme katika mpango ule kabambe wa vitongoji pamoja ule na ule mradi wa vitongoji 15 vya mbunge, ambapo vitongoji vya kijiji cha Mpingi ni kuna kitongoji cha Namahimba, kuna Mpingi C, Mwili, Mpingi A na Mpingi B na Njombe. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, gharama ya kuleta umeme katika kijiji cha Mpingi serikali imetumia shilingi takribani milioni 149. Na kazi iliyokuwa imetendeka hapa ni kwamba tulikuwa tuna kazi ya kuleta umeme wa msongo wa kati wa kilomita 0.8 ambapo mkandarasi amekamilisha, na msongo mdogo wa kilomita 3.1 ambao na mkandarasi amekamilisha, pia na kufunga transformer moja ambayo imeshafungwa na wateja 64. Ila mpaka sasa hivi tumeshapata wateja watano.